Mheshimiwa mtazamaji, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kiongozi wa chama cha ODM, Orange Democratic Movement, Raila Odinga ameruka na kutangaza msimamo wa maandamano siku ya Jumatano tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2025. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni kivipi ametangaza, sababu ni zipi zimechangia haya yote kuafikiwa. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini niko na ombi moja tu, unapoendelea kutazama hii kanda tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ili kutukabidhi like. Ikiwa wewe ni mgeni katika platform yetu ya Omokenya TV, karibu, njoo ingia na viatu, na nakuomba tu ukaweze kusubscribe. Ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribe, wewe usibonyeze kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Asante na shukuru kwa kuzidi kunipiga jeki. Lakini ukiandikiwa subscribe na maanisha huja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribe. Tunakana kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokea notification ufahamisho kwamba Omokenya TV imeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to today's analysis. Siku ya Jumatatu ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka huu 2025. Serikali kupitia msemaji Isaac Mwaura aliweza kutangaza kwamba siku ya Jumatano tarehe 25 hakutakuwa na maandamano ya Wakenya kwenda kukumbuka wale ambao walipoteza maisha yao. Tusikize.
Tarehe 25 ni siku ya kufanya kazi. Mwanzo hakuna maandamano. Ni Jumatano. Sisi kama serikali tunasema hakuna maandamano. Ni siku ya kufanya kazi. Siku ya tarehe 25 ni siku ya kufanya kazi. Wewe utakuja kazini hapa, mimi nitakwenda kazini kwangu, na wengine wa Kenya tusikizane. Kwa sababu nafikiri watu wanataka kuleta vurumai na taharuki na kadhalika, kana kwamba hiyo siku haifai kuwa siku ya kufanya kazi. Hiyo ni siku ya kufanya kazi na huo ndio msimamo wa serikali.
Baada ya kutoa tangazo hilo, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amejitokeza wazi na kusimama kidete na kusema ya kwamba Wakenya wako na haki na uhuru wa kuandamana siku ya Jumatano hapo kesho. Tusikize.
This is what I'm saying. And therefore I've said that even tomorrow there's no need for the government to stop people from demonstrating. People those who want to demonstrate, come out and demonstrate from one place to the other place. Let it be allowed because this is a constitutional right of every Kenyan. Kwa mimi nasema Wakenya wako na haki kuweza kufanya maandamano hata kesho, lakini wakubaliane ya kwamba tutaanza hapo na tutaenda mpaka hapo. Mimi nasema namna hiyo, hiyo ni msimamo ya chama chetu cha ODM.
Sauti hiyo ni ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ambaye anasema kulingana na katiba iliyopitishwa na Wakenya inakubali Wakenya kuandamana. Lakini I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within Raila Odinga's sentiments, but politically. Kwa nini anazungumza hivyo? Mazungumzo yake yanamaanisha nini? Point number 1, ODM plans something unique politically in this country Kenya. Siasa za Kenya kuzielewa ni ngumu. Niliona mapema kabla ya Raila Odinga kutangaza, Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM alikuwa amesema ya kwamba watu wataandamana na wanakubaliwa na chama cha ODM. Ndio maana nikasema chochote kile ambacho Edwin Sifuna anazungumza anaelewa ni kipi Raila Odinga anataka kifanyike. Kumaanisha Raila amekuwa akitumia spokesperson wa chama Edwin Sifuna ili kuwasilisha ujumbe wa chama cha ODM. Kwa hivyo Kuna kitu ambacho kinaendelea, na hata Raila Odinga yeye mwenyewe kuna wakati alisema ya kwamba Sifuna is the spokesperson of the ODM, akizungumza ni sauti ya chama. Wengi wakasema Edwin Sifuna anapozungumza anazungumza mambo yake, lakini kwa kusema ukweli, siku ya Jumatatu Sifuna, nilifanya hiyo analysis, yeye ndiye aliweza kusimama na kusema, akawasilisha ujumbe na kusema kutakuwa na maandamano na wanaunga mkono. Tusikize what Raila Odinga said before.
And the spokesman of the party is usually the Secretary General, so Sifuna. When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party. Ultimately, there's an official position that will be articulated by the party.
Sasa hilo limeweza kujitokeza wazi kwamba Sifuna yale ambayo alikwisha sema yalikuwa ya ukweli, kwa sababu Raila Odinga naye amezungumza na kusema ya kwamba kutakuwa na maandamano. Na unajua imesemekana ya kwamba tarehe 25 sio maandamano ya kulalamikia finance bill, sio maandamano ya kufanya lolote, ila tu ni kumbukumbu, kukumbuka wale ambao walipoteza maisha yao kupitia maandamano yaliyofanyika mwaka jana yaliyokuwa yanapinga mswada wa pesa. Lakini maandamano ya siku ya Jumatano ni maandamano ambayo Raila Odinga anazungumzia kuhusiana na kukumbuka yale ambayo ama maisha ya yale ambayo yaliweza kupotezwa kupitia maandamano. Matamshi ya Raila Odinga yanamaanisha nini? Point number 2. ODM political party is not in agreement with the government when it comes to demonstrations. Hawajakubaliana ingawa tuko na serikali jumuishi, lakini unaona sasa upande huu mwingine wanasema hakuna maandamano, the other side kuna maandamano. Hawajakubaliana kuhusiana na maandamano. Lakini katiba inasema nini kuhusiana na maandamano humu nchini? Unaposoma katika katiba ya Kenya kipengele cha 37 ndio kinazungumzia mambo ya assembly, demonstration, picketing and petition. Mkiwa na malalamishi mnaweza kuandamana, lakini muwe na amani. What do you think? Raila Odinga msimamo wake wa kisiasa upande upi? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp hii kanda, ili waweze kujua yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa letu la Kenya kwa sekta ya siasa. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.